Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa akiwa zake huko China amebidi aende kwanza club. Ameamua kwenda kwanza club kwa ajili ya kula bata kidogo, unajua sio kukaa tu ndani kila siku. Akiwa China kule, mrembo Hamisa Mobetto akabidi afunge safari kwenda kuangalia kidogo kupata burudani mazingira ya huko China. Mazingira ya huko China. Ameamua mrembo huyu Hamisa Mobetto kwenda kula bata kidogo, kwenda kuenjoy, kula maisha. So unajua pesa anaitafuta kwa nguvu zake mwenyewe, pesa anaitafuta kwa nguvu zake mwenyewe. Hata kama watu wasema kwamba anapewa, si anafanya nini, hapana bana, mtoto ni mzuri huyu, anapambana, ni mfanyabiashara, ana duka lake la nguo, pesa anapata. Kwa hiyo lazima sometime anajitengeneza yeye mwenyewe kuwa bosi. Unajua watu wengi wanaamini Hamisa ni mtu ambaye huwa anapewa kila kitu, pesa anapewa, nini anapewa. Hapana. Ni mwanamke ambaye anatafuta mwenyewe jamani, kwa nguvu zake mwenyewe. Ndio maana tunamuona anapendeza kila kukicha, anapendeza na mambo kwake nakuwa ni safi safi. Sasa Hamisa kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti video alikuwa zake akiwa club akiwa anakula mziki, na ngoma ambayo ilikuwa inapigwa ilikuwa ni ya Single Again ya kwake Konde Boy, ilikuwa ni ya Harmonize, Single Again, ngoma akiwa dada akiwa anavaibika, akiwa na enjoy muziki mzuri, akiwa anafurahia kweli kweli, na kaja akisema kwamba ameenda kikazi China lakini starehe zimemdaka, starehe nazo zikamdaka kule kule, ikabidi aende kwanza kula bata kidogo. So unatafuta pesa mwenyewe dadangu, lazima uweze kuenjoy bana. Hem tuangalie kwanza video, hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Hamisa Mobetto kwa posti hiyo video kwenye page yake ya Instagram. Kama tuangalie video akiwa na enjoy hiyo ngoma na akasema kwamba mimi nimekuja kikazi lakini starehe zimenidaka. Alafu akacheka kwamba ameenda kikazi China lakini starehe zimemdaka. Akaenda kule akakutana na ngoma China kule kule inapigwa ngoma ya kwake Konde Boy. Naona Harmonize atafurahia kweli kweli atakapokuja kuona hii ngoma yake ya Single Again China inapigwa. Ni ngoma ambayo kiukweli naweza kusema kwamba imefanya vizuri sana, ndio maana mataifa mengi, mataifa makubwa, mataifa mengi wameweza kuenjoy hii ngoma ya Konde Boy, Single Again. Kwa hiyo hata kwa Hamisa alikoenda tu ameenda tu labda akasema ngoja niende kwenye club au ameulizia kuna club ya Waafrika wengi wakawa wamepelekwa kule, kwa sababu nyimbo za Kichina zile ambazo zinaimbaga alafu wawapigie nyimbo za Kitanzania, basi inakuwa ni changamoto kwa kweli, hawaelewi, mimi naamini hivyo. Baada ya Hamisa kusema hivyo, sio kwamba Hamisa akienjoy na Single Again ya Harmonize akiwa zake huko China, nyie mara pap Davido aombe remix. Wasi kwamba hii nayo ni habari mtu kucheza nyimbo. Wasi kwamba sasa mapopo ndo ya kuomba remix. Still one on trending. Hii ngoma ni hatari kweli kweli, mpaka China watu wanaenjoy ngoma ya Single Again. Wasema Dadek, that's China not Dubai. Wasema kaka acha umbea, Hamisa yupo China na sio Dubai. Wasema kwani Davido akiomba akitokea nini? Si nyimbo ya kawaida, alafu hii nyimbo imeenda mbali. Wasema kwamba mwamba yuko zake Dubai huko, maji wataita umma, Harmonize kashaamua mwaka huu. Ngoma of course ni nzuri na imepokelewa kwa ukubwa, that's why watu wakwambia watu wataita maji umma kwa sababu inaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini pia bado kama siku ngapi leo aweze kuachia kitu kingine tena, Konde Boy aweze kuachia nyimbo zingine tena. Kwa sababu mbona ni vitu vya kawaida sana hivi, au unafuatilia nyimbo za Konde tu? Mondi akafanya hayo mida sana. Nyimbo zake zimepigwa huko ugaibuni mara nyingi tu. Sasa kwamba nikajua utasema msanii wako Fina bwana umeniacha hoi kwa kweli. Diamond pia amefanya vizuri mno miaka mingi. Sasa Konde Boy kupigwa kule China ni kawaida. Sasa kwamba sasa hivi mwenye mziki tukubali tukatae, Makonde ndo mwenye mziki kwa sasa hivi. Bosi wako naona amechoka kukulipa na wewe umeamua kutumia uhuru wako sasa kuandika na kumsifia Konde Boy. Naona Harmonize asiva anakimbiza na mwaka huu mpaka mtaomba po, mtaomba maji ya kunywa kwa sababu mwamba hapoi haboi na anaachia ngoma nyingine soni. Wasamwacheni kaka Konde aipeperushe bendera vizuri, maana ni wakati wake. Sijui atapona nani huyo Makonde atakavyokuwa. Kwa hiyo sisi tunafanyaje? Kwa mfano Davido hawezi omba kwa sababu anaogopa uhasama na Watanzania. Alishawahi kulielezea hili kwamba anatamani kufanya kazi na Watanzania, lakini sasa utimu ndio umetujaa, that's why akabidi apige chini. Wasa kwamba mbona ni kawaida sana jamani, kwani mbona Skales kaomba remix wote si wa Nigeria, ni kawaida sana. Halafu hiyo ngoma imefanya vizuri mno, that's why imepokelewa kwa ukubwa pia. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida tu, wala hakuna cha ajabu hapo. Hicho sioni chochote ambacho ni cha ajabu kwa Konde Boy, lakini pia kwa Hamisa Mobetto kwenda kuenjoy bata kule akiwa zake huko China, akila bata kwelikweli, mtoto wa watu mzuri mwenyewe. Sasa kwamba Hamisa anatukomesha, hakuna kupumua, mambo ni mazuri kwelikweli. Huyu akasema kwamba kabisa yani, na kwa nini Richard akamwanifollow? Mimi sijapenda kwa kweli. Rich Forever akamwanifollow Hamisa Mobetto, huenda mkataba umeisha, so unajua wale hawataki shobo. Sasa kwamba akasema kwamba sisi ambao tunanunuliwa Kvanti tuna comment wapi jamani? Wasa kwamba you deserve this more. Hamisa Mobetto uko vizuri sana, who is giving you this? Hamisa ni mzuri sana jamani, yani kapendeza kweli kweli. Pisi yake na Ally Kamwe naona inazidi kutunyosha taratibu, na tutakimbia mwaka huu, tutahama mji. Pisi ya Ally Kamwe. Wasa kwamba you deserve everything good. Wasema mama mama ra mama Hamisa shem kama shem. Wasa kwamba you deserve everything and more baby. Wasa kwamba jamani, Hamisa huyu wa kwetu yuko zake China kule. Wachina wamechanganyikiwa kumuona mwanamke mrembo kama huyu, maana wamezoea wanawake wao ambao hawana mashepu, lakini huyu sasa ameingia ndani ya club akiwa na shepu kubwa kwelikweli. Watu wanaenda kufanya mapenzi mbali mpaka Guangzhou. Jamani, Hamisa huyu ni dangaji la dunia zima, maana anafunga safari kutoka Tanzania anaenda kudanga China. Huyu kweli ni mdangaji wa dunia nzima. E bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Hamisa Mobetto. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo na subscribe, yanatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.